Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana Nguliwe na ubarikiwe.
Kuharibu agano la kuondoa wasaidizi katika maisha yako.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amen.
Tumeamrishwa kufanya ibada ya damu ya ubavuni mwa Yesu ambayo kazi yake kubwa ni kuharibu agano la roho chafu zinazoondoa watu sahihi kwenye maisha yetu ambao ni wasaidizi.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Na andiko letu la msingi ni Yohana sura ya 19 mstari wa 34 na Yohana 20:27. Naomba tusome.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 na mstari wake wa 34, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Ndiyo.
Yes.
Rudi tena.
Ninarudi tena kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 na mstari wake wa 34 kwa jina lake Yesu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Ndiyo. Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina sana.
Damu ya ubavuni mwa Yesu Kristo ilikuwa ndiyo damu pekee ya kutengua maagano ya roho chafu zilizoko ndani ya familia na ndani ya ukoo za kuondoa wasaidizi kwenye maisha ya kwetu.
Amen. Yote. Amen. Yes. Amen.
Na ni muhimu uelewe ya kwamba wasaidizi wanaweza kuondolewa katika maisha yako, hasa kwa ngazi za rohoni na za mwilini.
Amen. Ndio. Amen.
Zaburi 51 na mstari wa 11, naomba tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Usinitenge na uso wako,
Usinitenge na uso wako,
wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Amen.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina.
Daudi ambaye alifanikiwa kwa madaraja ya juu kabisa ya kuelekea kwenye cheo cha kifalme baada ya Mungu kutoa maagizo ya kwamba Samueli aende na chuna pembe ya mafuta kwenye nyumba ya Yese na kwenda kumpaka mmoja wa watoto wa Yese mafuta ili aweze kuwa mkuu juu ya watu wa Mungu, watu wa Israeli.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Na mafuta aliyopakwa moja kwa moja pamoja na vipingamizi alivyokutana navyo njiani, lakini bado alifanyika vile Mungu alivyokuwa amemkusudia.
Ehe. Amen.
Akaenda kwenye daraja la juu kabisa la kutawala, akawa mfalme katika taifa la Israeli.
Amen. Amina.
Lakini tunaona ya kwamba Mungu katika zamu yako ni sharti akupe msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes. Amina. Amen.
Na Daudi baada tu ya kumiminiwa mafuta, Biblia inasema Roho wa Mungu alimshukia kwa nguvu.
Ndio. Amina.
Manake akawa kama msaidizi wa kumpandisha madaraja mpaka kufika kwenye daraja la ufalme.
Yes.
Na mimi najua kupitia Roho Mtakatifu katika zamu yako Hiki kipindi cha Pentekoste ya kikuhani, Mungu anakupa msaidizi wa kukupandisha kwenda kwenye daraja lako la juu kabisa.
Amen. Yes. Amen.
Amini hilo ndilo ninalokuambia na ndivyo itakavyokuwa.
Amina.
Kwa hiyo tunaona wasiwasi wa Daudi, anamwambia Mungu,
Yes. Yes.
usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Ndiyo. Yes. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake mojawapo ni kukufanya uwe usoni pa Mungu muda wote.
Amina.
Uwe usoni, machoni pa Mungu muda wote.
Amen.
Kwa hiyo ukimwasi Mungu, kinachotokea ni Roho Mtakatifu anaondoka ndani yako.
Amina.
Asema usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Yes. Yes. Amen.
Roho Mtakatifu kazi yake ni nini?
Yes.
Yohana 14 na mstari wa 16 na 16 Yohana pia na mstari wa 7.
Yes.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 16, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Ndiyo. Ehe. Msaidizi huyu ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Yes.
Ndio kazi yake mojawapo ni msaidizi.
Amen.
Unaelewa kati ya kazi ya msaidizi ni kumsaidia mtu aliyekusudiwa. Ni kiongozi amepewa msaidizi, waziri mkuu msaidizi wake ni naibu waziri, rais msaidizi wake ni makamu wa rais.
Amen. Amen. Amen.
Hautaki kuitika.
Amina.
Waziri wa wizara mbalimbali msaidizi wake ni naibu waziri.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Mume msaidizi wake ni mke, mke msaidizi wake ni mume.
Yes.
Kila mtu ana maeneo anahitaji kupewa msaidizi wa kwake.
Amen.
Manake yako mambo kwenye maisha yako ambayo hayawezi kwenda, hayawezi kufanikiwa bila kupata msaidizi.
Ndiyo. Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amen.
Sasa Yesu analiahidi kanisa ya kwamba atalitumia msaidizi, na anamuita ni msaidizi mwingine.
Yes. Amina. Asante Bwana Yesu.
Manake kuna msaidizi zaidi ya nini? Ya mmoja.
Amen.
Unaweza ukawa na msaidizi wale unaowatafsiri kwa lugha ya kwenu, kwa namna ya kwenu, kwamba hawa ndio wasaidizi wangu katika eneo la kazi.
Yes. Amen. Yes.
Kuna kuhani kiongozi, kuna wasaidizi wake, kuna senior pastor, kuna makamu wa senior pastor.
Amina. Yes. Amen. Yes.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amen.
Kuna kuhani mkuu na makuhani wasaidizi. Kwa hiyo kila mtu ana maeneo anapaswa, ana nafasi ya kusaidiwa.
Amina.
Na ukikosa usaidizi huo, jinsi unavyotembea na unavyoishi, watu wakikuangalia wanaona tu kuna mahali umepungukiwa.
Amen. Yes. Ni kweli.
Unahitaji mtu wa kukusaidia mahali fulani.
Amen.
Mungu akupe neema ya kuwapokea wasaidizi wote unaostahili kuwapata kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Sasa twende hatua nyingine, ile 16 na mstari wa 7
Yes.
Kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 7, ninasoma kwa jina la Yesu.
Yohana.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Lakini mimi nawaambia mambo yaliyo kweli.
yawafaa ninyi mimi niondoke,
Inafaa kwamba mimi kwanza niondoke.
kwa maana mimi nisipoondoka,
Kama mimi sitaondoka,
huyo msaidizi hatakuja kwenu,
huyo msaidizi mnayemtegemea hawezi kuja kwenu.
bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Mkiniruhusu mimi nikaenda zangu, huyo msaidizi nitampeleka, atakuja kwenu.
Mstari wa 8.
Amen.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina sana.
Yesu anawathibitishia wanafunzi wake ya kwamba huu msaidizi ambao mmekuwa na shauku sana ya kumpata, ya kwamba hamwezi kupokea, amini, kuanza kazi ya huduma bila kumpokea huyo msaidizi.
Ehe. Yes.
Msiponiruhusu mimi nikaondoka, hamwezi kumuona wala hamwezi kumpata.
Yes. Amen.
Niruhusuni mimi niondoke, alafu huyo msaidizi mtampata.
Amen.
Kwa maana hiyo, wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, alikuwa anawasaidia kwa namna fulani.
Yes. Amen.
Kwa hiyo alipokuwa anatangaza kuondoka, wakawa wanang'ang'ana usiondoke.
Amina. Yes. Yes.
Yesu akasema, msiponiruhusu mimi niondoke, huyo msaidizi hawezi kuja kwenu.
Amen. Amina.
Nitakapoondoka mimi tu, msaidizi tayari atakuja kwenu.
Yes.
Asema nitampeleka, sintawaacha yatima, naja kwenu.
Amen. Hey.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ni muhimu ukafahamu ya kwamba katika maisha yako kuna umuhimu wa kupokea msaidizi.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Na msaidizi wa kweli anayemleta ni Mungu peke yake, kwa mujibu wa maandiko haya.
Yes.
Hautaki kuniitikia.
Amen.
Nasema hivi, msaidizi halisi na wa kweli anayemleta ni nani?
Ehe. Ndio. Wa kweli.
Ni Yesu.
Amen.
Anawaambia wanafunzi, msiponiruhusu mimi niondoke, huyo msaidizi hawezi kuja.
Ehe. Hawezi. Yes.
Mkiniruhusu tu mimi nikaondoka hivi, nitapeleka, nitamtuma huyo msaidizi, atakuja kwenu.
Ndio.
Kwa hiyo msaidizi wa kweli anatoka wapi?
Amen. Kwa Yesu.
Bado haujaelewa mpaka sasa.
Amen.
Nasema msaidizi halisi na sahihi anatoka wapi?
Yes. Kwa Yesu. Yes.
Anatoka kwa Yesu Kristo.
Amen. Yes. Yes.
Na kuna watu ambao wanatembea wakidhani ya kwamba wanaweza kufanya mambo yote wao wenyewe.
Amen.
Hapana, unajidanganya.
Yes.
Unahitaji msaidizi. Kuna eneo unamhitaji Mungu. Kuna eneo unamhitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna eneo unahitaji malaika. Kuna eneo unahitaji mtu kama wewe akusaidie.
Ndio. Yes.
Kwa sababu siku zote hata maiti haiwezi kujizika yenyewe.
Haiwezi.
Pamoja na kwamba wewe uko umesoma, una elimu, una fedha, una uwezo kuliko watu wengine katika familia yenu, hata wakati mwingine jamii inayokuzunguka.
Ni kweli? Yes. Amen.
Lakini siku utakapokufa unahitaji watu wa kukusaidia kwenda kukuhifadhi kwa heshima.
Yes. Ni kweli kabisa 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 kabisa.
Huwezi kufaulu kwenye siasa bila kupata watu.
Amen. Uwezi.
Rais anachaguliwa na watu.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Kwa hiyo huwezi kuwakwepa watu kwenye maisha yako.
Haiwezekani.
Ingawa wapo watu wabaya na wazuri, hata wabaya wamewekwa ili wakufunze.
Yes. Hey.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi. Funguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Teddy Fortunatus.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Nilikuja hapa nikiwa nimepigwa sana kiuchumi. Tena kuja kwangu kanisani nilikuwa natembea kwa mguu kuja na kurudi.
Kutoka wapi?
Kutoka Kimara. Kwa mpaka mabodaboda nilipokuwa nakaa kule walikuwa wamenikalili kwa ajili ya kuomba lift kuja kanisani.
Sawa.
Lakini baada ya hapo nikachukua kadi ya nguzo.
Kwamba katika hali hiyo ya ugumu, lakini ukafanya bidii ukachukua kadi ya nguzo.
Ndio, nikachukua kadi ya nguzo.
Sawa.
Baada ya kuchukua kadi ya nguzo, mimi mwenyewe sijawahi kushika milioni 1.5 toka nizaliwe.
Una umri gani?
Nina miaka 30 sasa.
Miaka 30 hujawahi kushika milioni 1 ya kwako mkononi.
Ndio.
Kwamba sasa ukaamua kujibana ukachukua kadi ya nguzo.
Ndio.
Ehe.
Baada ya kuchukua kadi ya nguzo nikaanza kupunguza. Ghafla milango ya uchumi ikaanza kufunguka.
Hey.
Wakati milango ya uchumi inaendelea kufunguka, nikawa nimepata pesa, nikawa nimekata pesa ambayo ilikuwa imebakia kwenye kadi ya nguzo, nikawa nimelipa nimemaliza.
Hey. Sawa.
Nilipolipa nikamaliza, nikawa pesa yangu ipo kwenye akaunti, nikamwambia Yesu, nataka nipate kiwanja maeneo ambapo ni karibu na kanisani. Sitaki kupata mbali.
Ndio.
Na kweli Yesu alinifanyia, nimepata kiwanja kwa Msuguri.
Hey.
Na nimeshaanza ujenzi, nyumba yangu ipo kwenye
Hey! Nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo, mrudishie Yesu utukufu kwa makofi mazito. Hapana kule gorofani, hapana. Hebu nyanyuka juu, piga makofi mazito, sema amina kubwa.
Ulikuwa ni mtu ambaye huna pesa hata ya nauli.
Yaani kwanza nilidharaulika sana mtaani. Sasa hivi wakifika nyumbani kwangu wananiambia hivi. Kwanza nilipopata ile pesa, wale vijana wa mtaani kwangu walikuwa wananidharau, ndio niliowaajiri nyumbani kwangu kwenda kunyanyua tofali na kusaidia ujenzi. Wakawa wananiuliza, wewe umepata wapi mafanikio? Nikamwambia Kimara Temboni.
Leo kuchukua tu kadi ya nguzo, mlipuko umetokea.
Ndio.
Waliokuwa na kudharau umewaajiri sasa.
Nimewaajiri.
Acha wakudharau leo, lakini madamu uko ngomeni, mafanikio yanakuja. Ruka juu, sema mimi napokea.
Umeshaanza na ujenzi wa kwako.
Nimeshaanza sasa hivi, nyumba ipo kwenye renta. Na baada ya kuchukua tu kile kiwanja nilipokatiwa, ghafla akajitokeza mtu mwingine akanambia nipe kiasi fulani nikuongezee na hapa.
Tena.
Nikachukua tena.
Hey.
Akajitokeza tena mwingine akanambia na hapa nikuongezee pia, nikachukua. Kwa kiwanja changu ni kikubwa sana.
Viwanja vitatu double double.
Sielewi ni kwa nini umekaa kwenye kiti chako. Aliyekuwa sifuri sasa hivi ni mama mwenye nyumba, mama mwenye eneo. Waliomdharau leo ndio wafanyakazi kwenye nyumba yake. Ruka juu, sema Yesu niko tayari na mimi.
Yesu niko tayari.
Nionekanie leo. Unifutie aibu yangu na kuigeuza kuwa heshima. Ruka juu, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Angelina Eliasi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja nashuhudia kwa ajili ya huyu mama yangu, alikuwa anaumwa sana kule kijijini miaka miwili.
Ni mamako mzazi?
Ndio.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa anasumbuliwa na koo, alafu miguu alikuwa atembee na mwili mzima alikuwa hawezi. Hata kuongea mdomo ulikuwa anamtetemeka hawezi.
Kwamba alikuwa hawezi kabisa hata
Alikuwa hawezi hata siku tuliyokuja mwezi uliopita tulimpokea hapa kituo cha Ubungo akiwa hajiwezi kabisa. Kwa hiyo tukawa tumembeba tukaja tukalala hapo. Yaani tulishindwa kumpeleka nyumbani.
Hajiwezi kabisa.
Hajiwezi kabisa, hawezi kabisa, wala sisi alikuwa hatutambui, alikuwa anauliza we nani? Hawezi hata.
Na kwa mama aliume kafika hatua sasa hata kumbukumbu zikapotea.
Zimepotea kabisa.
Manake ni kama uhai sasa unaondoka.
Haupo kabisa. Tukaja naye hapa mwezi uliopita akaombewa. Sasa hivi ni mzima kabisa na anatembea mwenyewe kama mnavyoona.
Anatembea mwenyewe kabisa.
Anatembea mwenyewe.
Na hiyo hali imemsumbua kwa muda gani?
Muda miaka miwili.
Miaka miwili.
Ndio.
Lakini baada ya maombi ya kuhani leo anatembea.
Mara moja tu aliombewa na kutumia vifaa vya kiroho amepona kama
Ibada moja tu italeta matokeo. Hata kwako ibada italeta matokeo. Ruka juu, sema napokea.
Hey!
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulina Karaveli Mhigo.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja tu. Shuhuda ya kwanza, shuhuda yangu nilikuwa naumwa ugonjwa wa kansa.
Ilikuwa ni kansa ya nini?
Kansa ya mapafu.
Kansa ya mapafu.
Ndio.
Na imekusumbua kwa muda gani?
Imenisumbua muda wa mwaka mmoja. Lakini baada ya kupata maombi na kutumia baada ya kupata maombi na kutumia vifaa vya kiroho na kusikiliza amri inayotoka kwa Baba, Maagizo ya kuhani.
Maagizo ya kuhani.
Nimepona sasa hivi, nimesema
Umeenda kucheki kansa hakuna tena.
Niko mzima kabisa.
Uko mzima kabisa.
Niko mzima kabisa.
Sielewi ni nini unafanya kwenye kiti chako. Anayesafisha kansa, anayesafisha sukari, anayesafisha HIV, asafishe na kila tatizo sugu lilokuja nalo hapa. Ruka juu, sema niko tayari. Sema Yesu safisha.
Yesu safisha.
Mama huyu alikuja, alikuwa na hali mbaya sana.
Yes. Amen.
Nimeshangaa leo kumwona ana afya njema kabisa.
Amina.
Amenenepa na kunenepa. Amenenepa na kunenepa.
Yes.
Yesu ni mwema sana.
Amina.
Unapokuwa umpigie Yesu makofi, Lazima utakuwa una tatizo fulani kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna tatizo fulani wewe na Yesu. Hey, chapa tena makofi mengine mazito.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jennifer Iliuta.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja, nimekuja kumshuhudia binti yangu Jennifer Sebastian. Huyu binti yangu anaishi Mwanza. Ameumwa kwa muda wa miaka 6, alikuwa hatembei kabisa.
Miaka 6 alikuwa anasumbuliwa na nini?
Na miguu ilikuwa inamuuma, na alikuwa kama kiwete anatambaa.
Miaka 6.
Ndiyo, lakini Alikuwa hatembei kabisa.
hatembei kabisa. Manake ni wa kubebwa.
Ndiyo. Lakini baada ya kupata nafuu kidogo, mama yake alimsafirisha, ni mtoto wa mdogo wangu. Nikampokea mimi, hawezi kutembea, anatembea kwa kutumia gongo.
Kamleta sasa, ukamleta ngomeni.
Ndiyo, toka mwezi wa 3.
Ndiyo.
Lakini namshukuru Mungu, gongo ameacha na anatembea mwenyewe sasa hivi.
Sasa hivi anatembea mwenyewe.
Anatembea mwenyewe, namshukuru Mungu.
Inua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi yenye ujazo. Ongeza hapana, aliyekuwa kiwete kwa miaka 6 leo anatembea mwenyewe. Na ngoja nini kwenye kiti? Hebu nyanyuka, piga makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Noela.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Ibada ya Jumapili nilidabwa hapa. Nikakuta miskolu 17. Nafika nyumbani na saa 7 usiku namkuta mtu mlangoni. Ananiuliza ibada ya leo ilikuwa hatari. Nikamwambia kwani ulienda ibadani? Akaniambia.
Kwa hiyo huyo mtu unamfahamu?
Namfahamu.
Ni ndugu, ni jirani, ni rafiki?
Ni ndugu. Akaniambia ibada ya leo ilikuwa hatari. Nikamwambia kwani ulienda? Ananiambia hatari. Akaniambia nikwambie kitu, mimi ndo naye kufunga naye kufukuzia watu.
Hey, wewe nyanyuka kwenye kiti chako. Hapana, hapana wewe. Hebu nyanyuka, piga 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 makofi yenye ujazo hapo ulipo. Yaani umefika kwamba kabla uko madhabahuni hapa hapa kuna miskolo zikawa zinaingia.
nilikuta Ila sikupokea.
Ulipofika nyumbani na mkute yuko mlangoni.
Yuko mlangoni ananisubiri.
Anasema ibada leo ilikuwa hatari.
Ibada leo ilikuwa hatari, yani anaungua hatari. Nikamwambia kwani umeenda ibadani? Ananiambia hapana.
Kwamba kuna mapigo alikuwa anampata.
Ndo
akatoa siri zote alivyokuwa anakufanyia.
Yote katoa.
Wewe usicheze na madhabahu ya Yesu Kristo wewe. Lazima utakata moto. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Glory Benjamin.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda moja tu. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Kuhani Musa. Mtoto wangu alikuwa na changamoto ya kuumwa mara kwa mara.
Alikuwa anaumwa nini mara kwa mara?
Alikuwa anaumwa yani
kwamba magonjwa akawa anamsumbua mara kwa mara.
magonjwa mbalimbali ndio.
Sawa. Baada ya maombi.
Lakini pia alikuwa na shida ya miguu. Miguuni, yani katika kuumwa kwake pekee viungo vya miguu kuwa kama mlemavu, miguu inajikunja hivi. Lakini baada ya kuhudhuria ibada ya kuguswa na mafuta na kuhani, nilimweleza baba changamoto ya mtoto wangu pale pale. Akanipa maelekezo nitumie mafuta ya mfuniko mwekundu. Nikafuata yale maelekezo. Hivi ninavyoongea mtoto wangu ni mzima, miguu imenyooka, haijajikunja kama ilivyokuwa.
Ile roho ya ulemavu imeondoka.
Yaani mzima kabisa.
Na mtoto ni mzima kabisa.
Mtoto ni mzima, anasimamisha miguu baada ya kutembea tu.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena ile amina nyingine ya kutosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina anaitwa Asia Minani na shuhuda moja. Nimekuja kumshukuru Mungu wa mahali hapa kupitia maombi hapa na vifaa vya kiroho nimejifungua salama.
Ulikuwa mjamzito. Kwa umejifungua salama. Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko
Ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana. Funguliwe na ubarikiwe.